Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naitwa Abdulmalik Mollel ambaye niko hapa kwa kumwakilisha mwenyekiti wa kamati ya utalii tiba nchini Profesa Mohamed Janabi. Mimi ni makamu mwenyekiti wa kamati hiyo ya utalii tiba katika nchi ya Tanzania, na tumerudi na jopo la watu 14 kwa ujumla ambao tulikuwa India kwa muda wa wiki mbili kwa maana ya siku 13, na lengo kubwa ambalo tulikwenda kufanya kubwa lilikuwa ni kuangalia, kwa sababu tuone wenzetu ambao ni Wahindi. Hii ni nchi iliyopata mafanikio makubwa sana duniani katika swala la utalii tiba. Kwa hiyo tuliondoka na jopo la madaktari kutoka katika hospitali kubwa nne hapa nchini, kwa maana hospitali ya Muhimbili ya Taifa, hospitali ya JKCI ambayo ni ya moyo, hospitali ya MOI kwa ajili ya mifupa na nyuro, lakini pia tuliondoka na hospitali kwa maana ya Ocean Road, imejikita katika upande wa kansa. Hospitali zote hizi kubwa nne taifa zilitoa wawakilishi ambao ni madaktari bingwa kutoka katika hospitali hizo. Lakini pia tuliondoka na kamati ndogo ambayo ilikuwa ni kamati ya kitaifa ya medical tourism ikiwa inaongozwa na mimi nikiwa namwakilisha mwenyekiti wangu ambaye ni Profesa Mohamed Janabi. Lengo la safari yetu kwenda India, kwanza kama tunavyofahamu, baada ya uwekezaji mkubwa ambao umekwisha fanywa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika upande wa sekta ya afya, uwekezaji mkubwa kwenye vifaa tiba, uwekezaji mkubwa kwenye upande wa majengo ya hospitali, uwekezaji mkubwa kwenye bobezi za hospitali zetu katika madaktari wetu, uwekezaji mkubwa ambao umefanyika katika sekta ya afya ambao umefanywa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya hii miaka miwili, lakini na usimamizi madhubuti na bora kwa kupitia Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye ni waziri wa Wizara ya Afya pamoja na msaidizi wake Dr. Godwin Mollel pamoja na watendaji wakuu wa wizara hii, tayari imeonyesha idadi kubwa ya wahitaji wa sekta ya afya wanaotoka katika nchi jirani wanategemea kupata matibabu katika nchi ya Tanzania. Na katika vision ya Mama Samia Suluhu Hassan, Dr. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitangaza wazi kabisa kwamba sasa anafikiri kwa sababu ya nafasi tulionayo, kwa sababu ya uwezo tulionao ambao ni mkubwa compare na nchi zinazotuzunguka kwenye upande wa sekta ya afya, haoni umuhimu wa kwa nini Tanzania isiwe kituo cha utalii tiba. Lakini ili kufanikisha azma yake, kama mnavyofahamu, tulipaswa wahusika kwenye upande wa utalii tiba wakubwa kabisa huwa ni stakeholder, na wakubwa katika stakeholder huwa ni madaktari bingwa. Kwa madaktari bingwa bobezi kutoka kwenye hizi hospitali zetu kubwa nne, tuliamua kuondoka nao tukaenda kule ambako ndiko kunako lead utalii tiba duniani kwa sasa, na hao sio wengine isipokuwa ni India. Kwa tulifika India tangu tarehe 13 tuliondoka hapa ya mwezi wa 5, leo ni tarehe 25. Lengo la kuwa kule kwanza ni kuangalia zile hospitali kubwa ambazo kidunia zinafahamika katika swala la utalii tiba. India wanafahamika katika swala la utalii tiba. Hapa naongelea kina Apollo, naongelea kina Yashoda, naongelea kina BLK, naongelea kina Medanta, naongelea kina HCG, Rainbow, Maxi na hospitali zingine. Hizi ni hospitali ambazo duniani yeyote anayetoka katika dunia anayekwenda India hawezi kuongea chini ya kuzitaja hospitali hizi. Sasa sisi kama Tanzania na madaktari bingwa bobezi wetu tulisema kwa pamoja, hasa kwa kushirikiana na wakurugenzi wakuu wa hospitali hizi, kwa pamoja tukakubaliana kwa nini tusitoe wataalamu ambao pia ni madaktari bingwa bobezi, twende kwenye hospitali hizi kwa kushirikiana na ubalozi wetu wa Tanzania ulioko nchini Delhi unaoongozwa na Mheshimiwa balozi wetu Balozi Anisa, lakini na mwambata wa ubalozi ambaye ni Dr. Goloka. Yeye anahusika na masuala ya afya kama daktari. Tulikwenda Na kupita kuona hawa wenzetu nini wanafanya, nini tunaweza kujifunza kutoka kwao, nini wanaweza kujifunza kutoka kwetu, la kwanza. Lakini la pili, teknoloji ipi wao wanayotumia, teknoloji ipi sisi tunaotumia. La tatu, vifaa tiba vipi walivyo navyo, vifaa tiba vipi tulivyo navyo. La nne, sababu zipi zinazosababisha watu kuflow katika nchi yao, sababu zipi ambazo zinasababisha watu kuflow katika nchi yetu. La tano, wapi tushirikiane, wapi tushirikiane. Kama madaktari bingwa bobezi wako upande kwao na wapo upande wetu, kipi ambacho tuweze kushirikiana ili basi tuweze kwa pamoja, kwa sababu tufahamu kwamba India ni marafiki zetu wa muda mrefu katika upande wa afya na mambo mengine mbalimbali. Kwa hiyo haya yalitupeleka. Na sasa sisi kama kamati ya utalii tiba taifa tuliona hatuwezi kwenda peke yetu, ni lazima kutoka na jopo la madaktari bingwa na baadhi ya watumishi wa hospitali hizi, ili kila mmoja akaangalie sisi tuna nini, wao wana nini, wapi tuanzie, ili tuweze kutimiza azma na malengo ya Mheshimiwa Rais ya kuifanya Tanzania kuwa katika kituo cha utalii tiba. Kwa ujumla, tunashukuru sana. Tumepata ushirikiano mkubwa sana ambao kwa kweli hata hatukutegemea. Ushirikiano kutoka kwenye hizi hospitali kwanza zote tulizokuwa tumezilenga tumekutana nazo, lakini pia ushirikiano mkubwa kutoka kwa Balozi Anisa, balozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini India, pamoja na ushirikiano mkubwa kutoka kwa timu yake ya ubalozi. Ushirikiano mkubwa tumeupata. Ushirikiano mkubwa tumeupata katika hospitali. Madaktari wetu wameweza kukaa na madaktari wa kila hospitali tuliokutana nao na kujadili. Wamepata fursa ya kuingia kwenye theater za wenzetu na hata baadhi kuparticipate nini kinachofanyika kule ndani. Na leo tarehe 25 ambao tumerudi, leo tarehe 26 ambao tumeingia Tanzania, kwa kweli kwa kifupi tu niweze kusema ninawashukuru wale viongozi wetu wa kitaifa wa medical tourism. Kwanza nimshukuru sana Profesa Mohamed Janabi ambaye ndio mwenyekiti wangu na ndiye aliyeniamini kwa mimi kuongoza grupu hili kwa maono yake pamoja na msaada wa wakurugenzi wenzake wa hospitali kwa kuturidhia kwenda. Naamini alikuwa ni mawazo na maamuzi sahihi. Naamini walichotutuma tumekwenda kukifanya na sasa tumerudi.
Mimi naitwa Dr. Jonathan Mngumi, ni daktari bingwa na daktari bingwa wa magonjwa ya figo Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Ni mmojawapo wa timu ambao ya madaktari na watumishi wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ambao tulienda India katika hii ziara ya utalii tiba nchini Tanzania. Tulikuwa madaktari watatu na mtumishi mwingine mmoja wa mambo ya ustawi wa jamii. Tumejifunza mengi. Kwa upande wa figo tumeona wenzetu wako katika nafasi nzuri ya kutoa hizi huduma kama sisi tu, na sisi tuko vizuri. Kwa hiyo wanafanya upandikizaji wa figo, wanafanya huduma za dialysis na huduma nyingine za magonjwa ya figo. Tumeona pia wana utaalamu wa kisasa wa kutumia njia hizi za tundu dogo, laparoscopic donor nephrectomy, na pia wana uwezo wa kutumia marobot katika kupandikiza. Hizo zote na sisi huku kwetu tutazileta, lakini tulipo ni sehemu nzuri ambayo tunaweza kuendelea kufanya huu utalii tiba. Pia madaktari bingwa wengine ambao tulishirikiana na wataalamu wengine tulienda nao wameweza kuona katika nyanja zao mambo mbalimbali ambao wenzetu wanafanya ambao yanaonekana kuwa na tija na yatafaa na kunufaisha nchi. Kwa hiyo tutakaporudi katika sehemu yetu ya kazi katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, tutaboresha na kushauri mambo tuliyoyaona ili basi katika hii dhima ya utalii tiba nchini iweze kwenda vizuri na tuweze kufanya vizuri katika hilo.
Naitwa Dr. Caroline Swai, ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani kutoka Taasisi Saratani Ocean Road. Pia ni mwakilishi wa Kamati Kuu ya Utalii Tiba Taifa, ni mmojawapo wa wajumbe. Tulienda nchini India, mimi pamoja na wenzangu, tulikuwa jumla ya madaktari watatu kujifunza kuhusu utalii tiba, nini ambacho wanafanya Ambacho kimewafanya wafanikiwe kwenye hii tasnia ya utalii tiba. Tumetembelea hospitali tofauti nyingi karibia 10 na zote tumeona tofauti yake, lakini ambacho naweza kusema kwa upande wa matibabu ya saratani hatuna tofauti kubwa sana, nikimaanisha kwamba matibabu ya dawa za saratani wanazo na sisi tunazo, mashine wanazo na sisi tunazo pia hapa nchini. Ule mtambo wa PET CT scan ambao wananchi wengi walikuwa wanakimbilia nchini India, na sisi ndani ya miezi michache utaanza kufanya kazi pale kwetu taasisi ya saratani ya Ocean Road. Kwa hiyo tunasema kwa matibabu ya kwa hii dhana ya utalii tiba tunasema tuna pa kuanzia kwa sasa na tunaweza kufanya utalii tiba kwa pale taasisi ya saratani ya Ocean Road. Cha tofauti sana ni naweza kusema ni viwanda ambavyo wanavyo nchini kwao ambao vinafanya upatikanaji wa huduma fulani ikiwemo dawa za saratani iwe ni kwa gharama nafuu ambayo kila mwananchi anakuwa anaipata pale inapohitajika.